Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Hao ndio wana wa Yakobo kulingana na Biblia, historia na unabii. Na katika hizi siku za mwisho Mungu anawakusanya watu wake kutoka katika pande kune za dunia walikosambazwa kuwatumikia adui zetu ambao ni mataifa mengine wakiongozwa na Esau Edom ambao wanajiita wazungu hivi leo katika harakati za kuficha identity yao kulingana na Biblia, kwa sababu unapoficha identity yako ni sawa na mhalifu anajaribu kunini, kwa Kiingereza wanasema mhalifu anajaribu kucover his track, anajaribu kupoteza ushahidi. Huyo ndo Esau, anajiita mara mzungu, anajiita mara Mrusi, anajiita mara nani. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yahushai Bashem Lakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, wengine wanamuita Yawe, ambapo Yawe hiyo ni Assyrian, kwenye the Assyrian language wanasema Yawe, ambayo inamaanisha aliyeko.
Yahawa Bashem Yahashai Bashem Laka Kadashi.
Bashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, au kwa Kiingereza ni Joshua, sio Jesus, itakiwa awe Joshua. Ona, Joshua ndiyo Yahawashai. Bashem ni kwa jina la Lakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu, au kwa Kiingereza tunasema the Holy Ghost. Kwa hiyo tuko hapa kuhubiri kuhusiana na toba, kwa maana siku tunazoishi ni siku hatari. Kuna watu huko Mbarali wanaume wamebakwa. Kwa hiyo kuna wanaume huko Mbarali wamebakwa. Kwa hiyo na wewe kesho unaweza ukawa miongoni mwa kama wale wanaume wa Mbarali waliobakwa. Kwa hiyo unatakiwa utubu. Unaona? Unaweza leo ukawa mzima, kesho ukaamka wewe ni shoga. Unaona, hiyo ndio dunia tunayoishi. Ni sawa na kipindi cha Sodoma na Gomora. Unaona, kwa hiyo bila Yahawashai ambaye ndio mwokozi wa wana wa Israeli, mwokozi wa wana wa Israeli na dhambi zao, sisi hatuwezi kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo yeye mtendo mbele wale. Mbona nasikia mbele sielewi. Yameenda Mwanzo 19. Kwa hiyo tutaenda kusoma Mwanzo 19 kuhusiana na habari ya Sodoma na Gomora, kwa sababu kwa hiki kipindi tunachoishi hii ni Sodoma na Gomora tena. Kama wewe inawezaje mtu kabisa hadharani unabaka mwanaume mwenzako? Hii kama sio Sodoma na Gomora, hii ni nini? Hii ni Sodoma na Gomora part 2, au wazungu wanasema the sequel, au nini? Tuendelee hapo, soma hapo.
Hiki ni kitabu cha Mwanzo sura ya 19.
Mwanzo sura ya 19 ilikuwa inaongelea jinsi mambo ambayo Sodoma na Gomora walikuwa wakiyafanya, ambao ndio mambo ambayo yanafanywa na hii jamii pia. Unaona watu Wanafanya ndoa za jinsia moja, watu wanaume wanabakwa siku hizi. Wewe endelea kutembea tembea tu, umevaa ovyo ovyo kama mwanamke, alafu utaona unabakwa siku hizi. Kuna watu wanabaka wanaume. Wanaume unakaa umepiga piga mlegezo muda wote, unatafuta nini? Utabakwa. Unaona wenzako kule Mbalali wamebakwa kule Sodoma na Gomora hii. Wewe ulikuwa unadhani kwamba tutakuja kuishi kwenye jamii ambayo wanaume wanabakana? Huu ni upumbavu. Hebu endelea kusoma hapo.
Basi wale malaika wawili wakaja jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaenda, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Kwa hiyo mtu anaweza kujiuliza malaika wanakula? Hapana. Malaika hawali. Wewe umewaona wanakula, unajuaje kama chakula kinaenda tumboni? Ulikuwepo. Ulitangulia hapo kama uliingia ndani ya tumbo kama chakula kinashuka. Tuendelee.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee.
Wenyeji wa Sodoma, kama sasa hivi watu wengi walivyo ni wenyeji wa Sodoma. Hiki kizazi tulichonacho ni kizazi cha Sodoma na Gomora. Na wala hiyo inaenda kwenye reincarnation, vizazi vinakuja, vizazi vinaondoka. Tawala zinakuja, tawala zinaondoka. Hata wewe ulikuwa hapa kabla ya haya maisha, huko nyuma uliishi, ukafa, ukarudi tena kuishi. Hiyo tunaita reincarnation. Kwa hiyo sasa hivi tunayoishi, tunaishi katika kipindi roho ya Sodoma imerudi, roho ya Sodoma na Gomora. Unasikia kwenye redio wanaume wamebakwa Mbalali. Kama hiyo sio Sodoma na Gomora, hiyo ni nini? Hiyo ni Sodoma na Gomora tena imekuja huku. Na wewe endelea kucheka tu na kujiongelesha kama mtoto wa kike, utakutana na wana Pepsi muda si mrefu. Usipotaka kutubu, unafanya mambo kipumbavu, unafanya dhambi, unalala na wake za watu, unafanya kama wewe unavyotaka. Siku moja Mungu atakuletea hukumu ambao kwa Kiingereza tunaita judgment.
Watu wote walitoka pande zote, wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Unaona hawa masodomite, hawa wapumbavu, kizazi kisichokuwa na haya. Unaona kizazi ambacho kimeandikiwa, Biblia inakwambia kimekuwa destined for condemnation. Unaona ndio maana ya hawa anakwambia kizazi hiki hakitapita, kwa sababu mbele ya hapa hakuna kizazi. Ndio maana yake. Unaona mbele ya hapa hakuna kizazi. Watu wote ni mashoga, watu wote hawazalishi, watu wote hawana nguvu za kiume, watu wote ni masikini, magonjwa kama yote. Watu hawaishi miaka hata kufikisha 50. Kwa hiyo hiki ndio kizazi cha mwisho, hii ndio the last incarnation. Tuendelee.
Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume.
Kwa hiyo wale watu wa Sodoma sio kwamba, unajua walikuwa ukisoma zamani ukiwa mtoto, unajua walikuwa wanataka labda wasalimiane wawajue.
Au labda walikuwa hawataki watu kwenye mji wao.
Unajua zamani tulikuwa tuna pure mind kabisa, uweze ukaimagine vitu vingine. Walikuwa wataki watu kwenye mji wako, walikuwa wanataka wajuane, labda Lutu kawaleta kinyemela. Sasa pointi nyingine unakuja kushangaa kwa nini alitaka awape binti zake kama ni kujuana. Kwa hiyo hawa kujuana iliyowekwa hapo ni kwamba walikuwa wanataka walale na malaika. Yeah? Hawa ni mahamaiti hawa. Yaani wewe unataka umwingilie malaika. Tuendelee.
Na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyia vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Yeah.
Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi heri ya ugeni.
Naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Unaona, kwa hiyo wakawa wanataka wamlawiti Lutu.
Mpaka wewe.
Unaona, walikuwa wanataka wamlawiti Lutu. Na Sodoma walikuwa wanajua Lutu ni mtu wa Mungu. Unaona? Walikuwa wanataka wawalawiti malaika. Kwa hiyo desturi ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni kwamba ukija mgeni mwanaume kwenye Sodoma pale wanakukaribisha kwa kukulawiti kama walivyowafanyia wale majamaa Mbalali. Unaona? Na wewe endelea kuvaa milegezo tu, kuna siku na wewe utakuja uamke umelawitiwa. Kwa mwanaume unaongea ongea ueleweki hapo, unaongea ongea ovyo ovyo. Unaongea ongea unalembua lembua hapo, unalembua nini? Ongea kama mwanaume. Unaona? Mnakaa hapa ndio mnaoamua kufanya jamii yetu wanakuwa mashoga wote. Mwanaume umekaa unaonekana kama mwanamke. Unaona mwanaume umenyoa nyoa, umenyoa ndevu zote. Kwa nini ndevu ziliota wewe na wewe unazinyoa za nini? Unanyoa ndevu zote, kidevu kinabaki kama tako la mtoto. Unaona? Wewe kwani ndevu ziliwekwa za Mungu aliweka? Na ukionaga jamaa limeanza kunyoa ndevu. Jamaa mmoja alicomment kwamba mtu akinyoa ndevu anaanza kuwa effeminate. Ulionaga li mtu limeanza kunyoa nyoa ndevu au alipendi ndevu, hilo jamaa akuta lina matatizo hilo. Ndio maana wanawake hawapendi ndevu. Mimi sipendi ama ndevu yako nyoa, kwa sababu yenyewe mandevu sio ya kwao hayo. Utapendaje kitu ambacho sio cha kwako? Anataka na yeye mfanana naye mwe kama yeye, nataka na yeye awe sijui Kwa sababu kuwa mwanamke kwanza ni aibu hiyo. Mtu kama jamaa jana nilikuwa na kama hii jamaa ni kichwa. Sasa wewe unaweza ukashangaa umepigwa kwa nyuma.
Endelee.
Kiongea ongea sana. Tuendelee hapo.
Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wavunje mlango.
Kwa mfano kama sasa hivi Dar es Salaam ukimtuma mtoto wako kwenda dukani wanambaka huko wanamlawiti. Hiyo ndio dunia tunayoishi. Unaona? Hiyo Dar es Salaam toka miaka 2010 huko kwenda nyuma wanabaka. Wewe unadhani mashoga yote yaliyoko Dar es Salaam yametoka wapi hayo? Watoto wadogo wamebakwa wakiwa wadogo. Mengine yamejifunza. Kwa sababu wewe kukiwa na shoga moja mtaani ujue litawaambukiza na wenzake. Unaona? Ndio maana adhabu ya shoga ni kifo. Tena sio kifo tu cha hivi, unaweza ukawa tukakuchinja kabisa. Unaona imeandikwa tu pale ni kifo, kifo gani? Ndio tunachagua sisi kifo kizuri kinachokufaa.
Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani,
Kwa sababu walikuwa ni the Elohim. Walikuwa ni the angels,
wakaufunga mlango.
Kaufunga mlango kwa nyuma.
Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Endelea.
Wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Kwa hiyo walikuwa ni mashoga wadogo kwa wakubwa.
Yaani na mababa zao wote.
Wote walikuwa ni sijui hiyo jamii kwa.
Twende tukabaki. Mstari wa 12. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka kupaharibu.
Rudi juu.
Mstari wa 12. Basi wale watu wakamwita Lutu, wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako Na huo wote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana.
Kwa na kilio cha jamii hii kimezidi mbele za Bwana. Sasa huko Ulaya wao kuwa shoga wameona ni kawaida, wanabadilisha jinsia sasa hivi. Unaona? Wao wamefika sehemu wakaona
Kuwa shoga hivi hivi afu bado unaonekana ni mwanaume haitoshi.
haujamkufuru sana Mungu, yani na wewe unavaa kabisa na suruali wewe mpaka tukuangalia vizuri ndio tujue wewe badilisha jinsia wewe. Unaona? Tuendelee.
Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana. Naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakwezi.
Kwa hiyo Biblia inakwambia naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Kama sasa hivi hii jamii na mambo yake yanayoendelea, ushoga nini, transgender, badilisha jinsia, sijui kuwa nani, nenda ukaoe bahari, kwa sababu kuna watu sasa hivi anaamua tu mimi naenda kuioa bahari. Kwa hiyo jamii ya sasa hivi, ya zamani iliangamizwa kwa maji, ya sasa hivi itaangamizwa kwa moto, ambayo ni intercontinental ballistic missile au mabomu ya nyuklia. Jamii ya sasa hivi itaangamizwa kupitia vita ya tatu ya nyuklia, ambayo hiyo imeandikwa kwenye Biblia, vita ya tatu ya nyuklia au Armageddon. Unaona? Hiyo ndio itakuwa dawa ya dunia sasa hivi. Naona baada ya vita ya tatu ya dunia hautaona, kama Biblia inakwambia Wamisri hao hautawaona. Baada ya vita ya tatu ya dunia hautaona social media. Baada ya vita ya tatu ya dunia hautaona mwanamke anajiita yeye ni superwoman, kwa sababu kwenye Biblia hakuna kitu kinaitwa superwoman. Na jana sijui lini ilikuwa siku ya wanawake, kwamba watu mpaka wamefika sehemu siku wanaweka siku za wanawake, sijui wewe sijui mara ma superwoman.
Siku ya wamama.
Kama wewe ni superwoman, kwa nini hauzai ndani ya miezi miwili? Kama wewe ni super, si mbegu super, wewe ni mbegu super, zaa ndani ya miezi miwili au mitatu. Hakuna kitu kinaitwa superwoman. Huo wote hiyo ni weakness. Naona, na hiyo yote imeletwa na Esau au anayeitwa the devil. Unaona? Sababu Esau ndio the devil au ndio shetani au ndio ibilisi ambao wanajiita wazungu hivi leo. Wewe utamwambiaje mtu abadilishe jinsia kama wewe if you are not the devil the Bible speak of? Unaona? Kwa hiyo hii jamii ya leo itaangamizwa kupitia mabomu ya nyuklia, intercontinental ballistic missile, mishale ambayo inatembea kutoka bara moja mpaka jingine.
Hata pale haoni.
Unaona? Jamaa anakuwa nabii bwana, ni raha sana.
Tumechoka.
Kwamba wewe miaka 2000 iliyopita unaonyeshwa Marekani inaangamizwa na mabomu ya nyuklia. Unayaona vitu vinapaa, teknolojia ya miaka 2000 ijayo unaona inapaa. Unaanguka kwa malaika, unasujudu, unasema je, itakuwaje hizo siku zikifika? Unaona, unaangalia kwa sababu alipoona kwamba jua limetiwa giza, ina maana alikuwa chini ya jua, anaangalia vipi hapa mambo yale, nini kinaendelea? Alikuwa yuko labda na business zake nini na nini Marekani, akaona nini, mbona kama nyota zinataka kuanguka ghafla, ya? Kwa sababu alionyeshwa mabomu yakiwa yanaenda, akaonyeshwa mabomu yakiwa yanataka kushuka, akaonyeshwa mabomu yakiwa yameshuka, akaonyeshwa mabomu yakiwa yamemaliza kuangamiza Marekani, akaonyeshwa Marekani baada ya miaka mingi. Ndio maana anakuambia itakuwa the habitation of devils and the wild beast. Anakuambia itakuwa the habitation of satire, doleful creature. Unaona kwamba itaangamizwa na haitakaliwa tena kama vile Sodoma na Gomora, itakuwa a monument. Kama unavyoona mapiramidi ya Misri, ukiona yale mapiramidi ya Misri unakumbuka kina nani? Ukiona mapiramidi ya Misri unakumbuka wana wa Israeli. Kwa hiyo na Marekani itakapoangamizwa kwa mabomu ya nyuklia itakuwa a monument. Utakuwa ukiona Marekani unakumbuka kwamba hii jamii ilikuwa ni jamii ya mashoga. Hii jamii ilikuwa ni jamii inayoambia wanaume wabadilishe jinsia.
Hii jamii ni jamii iliyokuwa inawaambia wanawake watawale wanaume wao wawe kama wewe ukiwa superwoman mume wako anakuwa nani? Wewe ukiwa superwoman mume wako anakuwa nani? Anakuwa chini yako au anakuwa nani? Unaona, wewe ukiwa kuna siku ya wanawake ukirudi nyumbani na wewe, maana mume wako akupikia au si ni siku yako upikiwe au? Au uone unamwagiza nenda ukalete kile kikombe changu kikubwa cha chai.
Kanitengenezee na tangawizi.
Kalitengenezee chai ya tangawizi ukalete na kile kikombe kikubwa.
Niwekee pale ninywe.
Ndio maana hii jamii ni jamii ambayo haieleweki. Ya mkanganyiko wa maadili. Unashindwa ushike lipi. Kwamba yani ni sawa na nani Mandonga anakuambia ni sawa na ndoige. Ngumi inayokata kona. Na ndio tamaduni za sasa hivi.
Tena kununua vocha na mfano.
Kama wewe ulikuwa unaangalia kumkataza mtoto wako asivae suruali. Unashangaa jamaa ameshafika kule anabadilika jinsia. Sasa mbona hii?
Mbona swala la kawaida tena huku?
Ukienda tena kule huku unakutana na kitu kingine. Ukienda kwenye kubadilisha jinsia unaleta watu kutembea na watoto wadogo. Kwamba kuna baadhi ya nchi wanataka wapitishe mibaba mizima iwe inatembea na watoto wadogo, inaitwa pedophilia.
Unajua
Kwa hiyo ushoga itakuwa kama ni mtu anatembea kwenye siku ya Sunday school.
kawaida.
Kama itakuwa ni kawaida. Itakuwa ni trailer. Unaona kwamba wewe unashangaa ushoga itakuwa ni trailer. Movie bado inakuja, mababa mazima yale mapadri manani yanatembea na watoto wadogo. Hiyo inaitwa pedophilia. Unaona? Unakuta majitu mazima analawiti watoto wadogo. Jitu mazima anatembea na watoto wadogo. Unaona? Na haya majitu mazima yamejitengenezea sheria ambazo zinawalinda. Majitu mazima yenye nguvu za kiuchumi, majitu mazima ambayo yenyewe kituo cha polisi ndio linakiongoza, utaliambia nini? Mawaziri mkuu huko, mafaza, manani, makardinali ndio wanatembea na watoto wadogo. Wachungaji wakubwa wanatembea na watoto wadogo. Hizo ndio hasara za kuabudu miungu mingine. Kwa sababu unapoabudu miungu mingine, miungu mingine ina sheria zake, wanakuambia nenda kalale na mtoto mdogo. Unaona? Hakuna kitu kinaitwa wewe umeumbwa na moyo safi. Ndio maana kuna sheria, umeumbwa na moyo safi kivipi? Umeumbwa na moyo safi, hiyo inatoka wapi? Kwamba bwana wewe, kuna sheria bwana, unatakiwa kufanya hivi na hivi. Sababu wewe ukienda kwa mganga, mganga akakwambia bwana wewe usipotembea na mtoto mdogo utakufa. Watu wanasema yaani kabisa ametembea na mtoto mdogo. Mimi wanaangalia tu, hata wewe ungeweza. Haujapitishwa tu katika mazingira. Unajua bwana Mungu akitaka kukupa judgment anakupitisha kwenye mazingira ambayo yaani judgment huwa haiji tu kwamba sasa hapa tayari. Kwa mfano kama mimi tu hapa pap anakuambia tembea na mtoto wako. Naambia wewe vipi? Yaani kuna judgment vikona kona unapitishwa, ukifika kule ile ngumu ishaisha. Imebaki nusu. Unaona? Umeshafika sehemu ambayo hauwezi tena. Na ndio maana hata Biblia imekwambia na sehemu kwenye Biblia umeandika ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni kabla ya mafuriko ya Nuhu au nini? Ilikuwa inaongelea Biblia kwamba Mungu aliwaokoa ili wasije na wao wakawa corrupted. Kwa mfano kama sisi tunapoenda, wewe unafika sehemu kwa tunadili na suruali. Unafika sehemu watu wanatembea na watoto wadogo. Sasa shangaa.
Hebu unasema ngoja niachane na suruali nende huku bwana.
Sasa ilivyo. Hata sheria tunakuwa tunaona na sheria zinakuwa nani? Wewe ni inakuwa tena hatuna nini? Unakuwa yaani kwamba jamii inakuona wewe ni mpumbavu. Kwa mfano kama sasa hivi sasa wewe utakatazaje superwoman wakati watu wanabaka watu huko mbali mbali?
Umkataze wale unaacha kudili na
Wewe si unaonekana wewe ni kichaa. Kwa mfano kama nilivyokuwa naongea na wale watu jana pale, walikuwa wananiona mimi kama kichaa, unaongelea mambo madogo haya. Madogo ya nini haya? Kwamba wanawake kuwa sijui nini na nini, haki sawa nini na nini. Unaongelea mambo madogo haya.
Watu wameanza kubakana huko.
Watu wanabakala huko unaongelea wewe unaonekana kama kichaa sasa. Hauwezi kuongea tena watu wakakuelewa. Kwa hiyo na wewe ile inakuinfluence, unakuwa na wewe mpumbavu katika judgment na anatumia neno judgment yako inakuwa overcrowded, unakuwa clouded in judgment. Hauwezi sana kufikiria vizuri. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna kiwango ambacho wickedness ikifika tunakuwa delivered.
Unamrudisha mkeo kwao leo, unaambia bwana amemrudisha kwa sababu nilimwambia asivae suruali amekataa. Hadi mkwe anaye anakataa.
Utakuona kichaa, atakwambia babu mrudi. Wewe una azimo. Wewe ni mento.
Nilimwambia asivae anavaa.
Unaonekana wewe ni mento sasa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tukajua amechepuka.
Utakuta sehemu hata kuchepuka.
Chepuka.
Shukuru jamaa yule ni mwanaume. Tunapoelekea kule utaambiwa shukuru jamaa ni mwanaume anapiga mzigo.
Akachepuka na mwanamke mwenzie.
Au ange jamaa shoga. Unaona mashoga alipojaa, amekula mke wako. Wanaume tuko wachache. Kuna sehemu wanaume wa kutafuta tunapita, tunatafuta njia za kupita. Hivi hii njia nipite. Ya, ngoja nipite. Ngoja nipite. Zamani wanawake kama sio ngoja nipite kwenye umeme. Sasa hivi itakuwa wanaume ngoja nipite njia hii.
Ndio. Hata kupita kwenye uchocho.
Wanawake juu zamani, sasa hivi tena wanawake ndio wako, yani wanawake ndio wako huru. Unaweza kusikia mtu aliyekuta mtu umebakwa labda wewe na uhasama. Sasa hivi wanawake wako huru, mtu anabakaje hapa mafyatu na mwanamke amejaa hapa 3,000. Unaona?
Anabakaje mwanamke?
Sasa hivi ni kesi chache mno. Au kuna kuta mtu labda akili haziko sawa au nini. Zamani watu walikuwa wanabaka kabisa akili ziko sawa, yaani ngumu.
Anabaka kupata mwanamke kazi.
Wanawake zamani mpaka uoe na wewe kuoa mali una.
Bali una unabaka.
Unabaka lakini sasa hivi labda ni masuala ya kiakili. Kwa sasa hivi wanaume watakuwa wanatafuta hii njia ina umeme kweli.
Sio kanipaka.
Alafu wewe unakuja unaleta kesi za kwamba mke wako ametembea na mtu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo judgment inakuwa overcrowded, inakuwa hauwezi kufikiria vizuri. Hebu tuendelee kusoma hapo.
Endelea na mstari wa 14. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Oh. Kwa hiyo Ruth by default huyo alikuwa ni nabii. Anawaambia bwana, huu mji utaangamizwa huu. Unaona? Utaangamizwa na by the way Ruth huyo ni Israelite. Unaona atakuja kama ni Israelite. Hawezi kawa ni wewe ni prophet hapo kwa Moabite. Hiyo ni against the scripture. Unaona? Huyo anakuja kama huyo ni one, sio tu Israelite, ni one among the elect. Ruth. Unaona? Akawaambia kama sisi tunavyofanya. Akawaambia bwana, machafuko ya hii jamii yamezidi, ondokeni mkaokoe nafsi zenu. Ndio kama na wewe tunapokuambia machafuko ya hii jamii yamezidi, ondoka ukaokoe nafsi yako. Kwa sababu hii jamii hakuna future ya watoto wako hapo. Wewe subiria uone, hakuna future hapo. Unaona? Hakuna future hapo unaoona wewe. Watu wote ni wagonjwa, unaowaona wewe, watu wanaotembea unaoona wote hapa ni wagonjwa. Unaona? Watu unaoona hapa wengine ni mashoga hapa, hakuna future yoyote. Unaona? Baada ya miaka 7 hapa wewe wanaume ndio tunatafuta njia za kupita, yamejaa mashoga tu ndani. Kama unakuta wewe jeshi la kulinda nchi ndio wanageuza watu kuwa mashoga, hiyo ni jamii gani? Hiyo ni Sodoma na Gomora ambayo ndio maana vita ya tatu ya dunia inakuja. Kurekebisha sehemu zilizobondeka hizi. Unakaa hapa unatuambia kwamba kuna amani, kuna amani, amani ije itoke wapi? Unaenda wachungaji wanakuambia kwamba tuombee amani. Unaombea amani, ombea machafuko. Amani ikiwepo watu ndio wanapata nini wao? Kwani starehe zinatoka wapi? Kwa nini Marekani imefika huko ilikofika? Kwa sababu ya amani na pesa. Watu wamekaa wamerelax.
Ameshiba.
Kama yule shetani anaitwa nani yule shetani yule anaitwa sijui Elton John. Sijui Elton John au nani?
Yeye ni mwimbaji.
Elie linakwambia kwamba mimi hilo ni lenyewe limefanya starehe zote.
Nikaona bado.
Kama yule Elton John anakwambia mimi nimefanya starehe zote imebaki kuwa shoga. Kwa sababu ya watu wamekaa kwa amani. Kwa hiyo unaona Marekani kule hakuna hata hawajatikiswa kidogo na bomu moja. Watu wanatakiwa watikiswe. Wewe unaombea amani ya nini? Hata Biblia imekwambia, Yesu anakwambia sijaja kuleta amani bali upanga. Na upanga unaoongelewa hapo ni vita ya tatu ya dunia. Wewe baada ya vita ya tatu ya dunia kama utaona kuna shoga hapo. Naona mimi nakwambia.
Nakwambia ukweli, tuendelee.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakwezi. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Kwa hiyo Lutu alipokuwa anawaambia ondokeni, huu mji utaangamizwa, wakakaa wasema, wewe bwana, sisi tunakula, mimi hapa nina ng'ombe 800, niondoke niende wapi? Na ukienda ukasoma Biblia, ile miji mitano ya ikiwepo Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji mizuri. Anakuambia ilikuwa ni bonde ambalo linamea. Anakuambia ilikuwa ni bonde ambalo lilikuwa ni zuri kwa mifugo. Kwa hiyo watu walikuwa ni matajiri. Unaona? Watu waliokuwa wanakaa Kanaani walikuwa ni matajiri. Na tuendelee.
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkewe na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hili bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Anakuambia alikuwa anakawia kawia. Wale wasafa wa siku hizi wamefika mpaka huko.
Hao wanatembea ni maarufu Mbeya nzima.
Hawa
Unakuta hadi Mbalizi kila sehemu. Wanafikiri hapa.
Hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo Biblia inakwambia Lutu akawa anakawia kawia kama wewe unavyokawia kawia kutubu. Nasema labda sijui nisubirie watoto wangu wafike chuo kikuu, labda nisubirie nini na nini. Unaona? Kwa hiyo unakuwa mwenye kusita, au kama unapomwambia mtu kwamba Marekani itaangamizwa, anakwambia bwana, na wewe unaongea mambo. Au ndo ile kama anakwambia ila Mungu bwana anawaelewa watu waliowaumba. Kwa hiyo anakwambia kama una prophesy mambo ya mbali sana.
Inaweza jamaa la Mungu wa nyumba ya kwambia wewe hayo mambo hayo ni ndoto kutokea.
Kweli Gani wewe?
Jamaa anaongea vita ya dunia itakuja. Vita ya tatu ya dunia ya mabomu ya nyuklia. Sasa nani kwanza anataka hiyo vita itokee? Kwa sababu hiyo vita ikitokea hakuna atakayeponda. Sasa si ndio?
Hakuna atakaye kuona kitu.
Na kwa nini watu wasipone sasa?
Ndio wanaendaga kwenye zile, kwanza zile ni theory.
Kwa sababu hakuna vita ya tatu haijatokea.
Unajua.
Wewe umejuaje kwamba watu hawatapona?
Zile ni theory za nuclear physicist. Anakuambia kwamba baada ya vita ya tatu ya dunia ile nani naita radioactive fallout itaenda kwenye the upper atmosphere ambayo ni stratosphere. Kwenye stratosphere ndo na atmosphere ipo hiyo ionosphere sijui nini na nini ipo. Kwa hiyo ikienda ikakaa pale itasababisha cooling ya hiyo hapa atmosphere. Kwa hiyo dunia yote ita undergo wanaitaka nini ile Ice Age. Ya ndio Esau anakuja na concept yake sasa. Kwa Esau hapo ndio mmefika. Hapo mtakaa. Kwenye Ice Age anakwambia hii Ice Age ishaikutokeaga zamani. Viumbe vikawa extinct. Hizo ndio Esau anaita cataclysmic event. Kwa hiyo vita ya tatu ya nuclear kwao wao ni cataclysmic event. Cataclysmic event ni event ambayo ina transform, ina change kabisa the course of the whole entire earth. Ana inaleta extinction ya viumbe vyote. Kwa hiyo kwenye Ice Age sijui unaenda kwenye madinosaur, kipindi cha nini wanaita kipindi cha madinosaur yalipopigwa na ma meteorite yaka extinct. Kwa hiyo sisi tukawa tumetokea kwenye nini, kwenye Mareptilia kama unajua kama nani alivyo, ndio concept ya nani? Ya nani huyu? Kambale. Kambale anavyo survive kaka. Yaani kambale yeye akiweza tu kukiingiza kile kichwa kwenye tope, amemaliza.
Anaishi.
Hata hapa ligeuke jambo. Ukiwa na yaani akiingiza hata wale kambale wa Usangu wanaweza kufanyaga wanaingizaga kinaingia kwenye tope. Huu mkia wote unaoza. Maji tu yakipita kambale anaanza kuligenerate. Analigenerate. Huyo ndio kambale. Kwa hiyo ndio maana ukienda ukaangalia kwenye yule nani yule theory of evolution, kwa kuna nani yule? Kwa kuna Darwin alafu kuna yule nani anaitwa kuna Lamarck. Kuna Darwin, kuna Lamarck, kuna nani walikuwa wanakuambia kuna Charles Darwin.
Charles. Charles.
Kuna Lamarck, walikuwa watatu. Ndio wanakwambia sio wanakwambia tulitokana na reptilia sijui nini.
Na Edward. Na Edward.
Mara nyingi wale hivyo tulitokana na reptilia. Kwani yule nani kambale ni nini?
Mbaya. Sio samaki.
Waga kuna hilo kundi. Kuna kundi la samaki.
Ambao wako kwenye vertebrate. Samaki wako kwenye vertebrate.
Ni mama eh?
Vertebrate pale zinabadilika sasa. Kuna mama ambao ndo sisi wanaonyonyesha. Alafu ndo kuna unaenda kukutana na vertebrate, ina maana mwenye uti wa mgongo. Kwani samaki ana uti wa mgongo ule mwiba? Ule ni vertebrate. Kambale ana uti wa mgongo. Si ule mwiba mrefu toka kule mpaka huku.
Kambale ni
Kambale kuna kambale ambao ni mlaini tu, yani ana uti wa mgongo.
Ndio Mungu tu kuna kambale kaka.
Kambale sana sababu ana mwiba mrefu toka kule mpaka mwisho.
Mwiba? Yaani kambale ana mwiba kaka? Hapana. Lile yani kukitoa kile kichwa inayobaki huku ni nyama yote kaka. Hakuna. Ulikuwa hujui?
Mifupa iko pembeni kidogo sana. Yaani ninajua kuna yaani unatoka
Kuna kambale wengine wana miba pembeni, kuna kambale wengine hawana kabisa. Yaani lile wewe ni nyama tu ile.
Wale lazima ni vertebrate.
Lile mwanangu tu. Sasa kwenye haya masamaki ya ajabu sisi ndio tutatokea baada ya evolution ya muda mrefu. Kwa hiyo Esau anasema kwamba baada ya vita ya tatu ya dunia itatokea transformation. Probably viumbe vita undergo extinction sababu ya ile ice age na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio maana anakwambia Esau ukiingia YouTube muda wote anakwambia the end of civilization is here. Anakwambia kwamba the end of civilization is here. We need to stop the nuclear war. Hapana. Lakini the prophet of Yahweh Hashem anawashauri anakwambia vita ya tatu ya nuclear ndio mwanzo wa maisha. Unaona? Hebu nenda kwenye Ufunuo wa Yohana 21 afu tutarudi hapo. Vita ya tatu ya dunia ndio mwanzo wa utawala wa Yakobo. Sababu Biblia inakwambia Esau ni mwisho wa dunia na Yakobo ni mwanzo wa dunia inayoanza. Unaona hakuna kitu kinaitwa extinction of civilization. Sasa nakwambia huyo ndio shetani. Anzia mwanzo, anzia moja.
Hiki ni kitabu cha Ufunuo sura ya 21, naanza na mstari wa kwanza. Nasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita.
Anakwambia kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu mbingu na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Hapo ilikuwa inaongelea utawala, sio kwamba hii nchi itapita alafu ije nchi nyingine au Mungu ataumba nchi nyingine. Hapana. Mungu alipoumba kwenye zile siku saba alimaliza uumbaji wake. Hapa alikuwa anaongelea utawala au kwa Kiingereza tunasema dominion. Unaona, baada ya mwisho wa dunia utawala mwingine utaanza, ambao huo utawala utakuwa ni wa Hamashiach Yahawashi ambaye mnamuita Jesus Christ. Kwa hiyo baada ya huu utawala ambao huu utawala tupo utawala wa Rumi sasa hivi. Ukienda ukasoma kitabu cha Danieli ya 7 anaongelea wanyama wanne. Mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Wa nne alikuwa anaenda kwenye utawala wa Rumi ambao ndio tunao sasa hivi, ambao kwa sasa hivi wana majina mapya wanajiita NATO na EU. Unaona, kwa hiyo baada ya yule mnyama wa nne utawala wa ufalme wa mbinguni utaanzishwa Ambaye atakuwa anatawala atakuwa ni Yahawashai na wana wa Israeli. Ndio maana ya hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Na hiyo mbingu mpya na nchi mpya itakuja baada ya vita ya tatu ya nyuklia, au tunasema wazungu wanakuambia ni World War 3, vita ya tatu ya nyuklia. Baada ya hapo mbingu mpya na nchi mpya ndio itakuja. Lakini ukienda ukasoma kwa wanasayansi ambao na wao ni vipofu, unaona, wanakuambia hiyo ndio itakuwa the end of civilization. Hapana, hiyo ndio mwanzo wa civilization. Tena na dunia itakuwa nzuri kuliko sasa hivi.
Will be the end of civilization of Esau. Itakuwa ni the beginning of civilization of Jacob.
Au ukienda kwa Wagiriki wanakuambia ni eon. Anakuambia the end of an age au the end of an era. Wagiriki wanatumia neno eon. Humu kwenye Biblia kuna dunia za aina nyingi. Unaona? Kuna dunia kama dunia hii unayoiona ambao ni sayari, kwa Kiebrania inaitwa Alataza. Unaona kama sijakosea inaitwa Alataza. Kuna dunia ambayo ni utawala. Kwa Kigiriki tunaita ni eon. Kwa mfano ukienda kwenye utawala wa Wagiriki au utawala wa Warumi walikuwa wanakuambia hii ni dunia yetu. Ilikuwa haimaanishi kwamba wao wanamiliki ya dunia, wao ndio walikuwa wanatawala kwa kipindi hicho. Au kwa Kiingereza kirahisi wasema ni time period au rulership. Utawala fulani ndio hiyo. Kuna ulimwengu. Unapoongelea ulimwengu unaongelea ni entity, kikundi fulani cha watu ambao wana, tuseme nini, wana itikadi sawa. Sisi tuseme itikadi au tutumie nini? Japokuwa neno ulimwengu ni swala mtambuka. Unaona, neno ulimwengu ni swala mtambuka. Ndio maana unaenda kwenye neno cosmology. Wale wanaanga wanao soma mambo ya anga, kwa mfano yule David Hawking, yule nani nini Hawking alikuwa anaitwa Stephen Hawking. Yule jamaa alikuwa ni cosmologist. Hilo ndio jamaa aliyoleta ma concept ya black holes. Sio huko juu kuna ma black hole ya sawa sawa. Sawa, ni hatari. Yaani huko kwenye the universe kuna black hole. Zile black hole, ile black hole ni kubwa, inaweza kumeza mpaka nani? Mpaka nyota. Ina destroy nyota, inaiangamiza. Kuna white hole, kuna black hole, kuna manini. Yule jamaa ndio alikuwa nani, mnasoma alikuwa anapenda kumuongelea hapo. Yule jamaa alikuwa amepambana nani? Alikuwa ana CP hivi na anaongea.
Unajua kwenye katuni
Yule mwamba alikuwa ni hatari. Yule mwamba. Ndio cosmology, yani unasoma entity fulani. Labda star au nini, unadili na entity, unadili na anga, hiyo ni cosmology. Hapo ndio unapata hiyo neno ulimwengu, cosmos. Unaona? Ulimwengu wa wana, ulimwengu wa madaktari.
ulimwengu wa wanaanga,
Ulimwengu wa wanaanga, ulimwengu wa madaktari. Kwa hiyo ulimwengu wa madaktari wewe utaenda kuongea nini kule?
ulimwengu wao.
Kuna ile inaitwa lingo, inaitwa lingo. Na lingo ni ile lugha inayotumika na madaktari au wana historia, wana philosophy. Wewe utakaa pale nini hapa? Kwa sababu huwa ni ulimwengu wao. Wewe upo pale lakini ulimwengu wa wachawi, wewe haukuhusu. Ulimwengu wa wana wa Israeli wewe haukuhusu. Wewe haukuhusu. Mtu nani hapo tukao mwisho?
Wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari.
Anakuambia wala hapana bahari tena. Kuna mtu akisema
Sasa hiyo dunia ndio tunatuambia kwanza, ona mji unashuka,
unaona ni nakwambia hapa ni mbinguni. Hapana bahari tena, hapana Amerika tena. Endelee.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti Kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake.
Hapo ukienda kusoma kwa Kiingereza ndio hatari zaidi. Soma kwa Kiingereza. Una Biblia ndugu leo. Sasa hiyo inaweza kuonyesha. Yule jamaa tunauza vocha nini na nini.
Na sisi hapa sio kwa sisi.
Hiyo ipo kila siku hapa.
Nasoma kwa Kiingereza. This is a book of Revelation 21 and 3. And I heard a loud voice of the throne say, behold, the dwelling place of the Most High is within man.
Ukienda kusoma KJV anakuambia the tabernacle of the Most High is with men. Hiyo pia watu ni mstari tunaotumia kusema kwamba wanawake hawatakiwi kufundishwa. Maskani ya Mungu, maskani ya Mungu inakuja na true wisdom, knowledge and understanding. Unaona? Rulership inakuja na true wisdom, knowledge and understanding. Kwa hiyo true wisdom, knowledge and understanding ina dwell with men. Na Kiswahili anakuambia ina wanadamu. Hivi unajua kwenye Biblia wanakuambia pale kwenye men anaweka wanaume, Biblia inakuwa ni hatari sana.
Wangesema hii ni maskulani.
Ingekuwa ni hatari kila sehemu kwa sababu wanaume imekuwa ni kila sehemu kwenye Biblia. Kwa hiyo the tabernacle of Yahweh Hashem Yahushua is with men. Na ndio maana Paulo anakuambia mwanamke haruhusiwi kwa mhubiri. Haruhusiwi kuwa mhubiri, haruhusiwi kuwa superwoman wala nani mbegu super. Ina maana pale ni unamaanisha kwamba
Sasa ule mstari sasa ule hiyo Wakorinto ni Wakorinto 14:35. Wakorinto wa kwanza. Sasa nikawa nimesoma pale, sasa kuna hivi ukigoogle zile pale chini kuna sehemu watu wanatoa comment, yani alafu kama anauelezea ule mstari pale.
Yale makomentari kama Dapstar anafanya. Yale makomentari yale, ma Bible Hub yale.
Sasa ya kugoogle hivyo. Comment.
Kwani Masenga maskola yale yanaelezea yake kwamba unajua
Anakwambia hii ingekuwa inazungumzia literally ni kwamba wanawake hawataki kuongea, basi makanisani kusingekuwa hata wanawake wanaoimba. Kama sasa waimbe nini? Hamna kuimba.
Hawana kuimba, kwani unaimba nini watu waimbe?
Kwani kuimba? Watakuwa wajibu maswali. Sasa ndio kinachomaanishwa hapa. Yaani ni hivyo hivyo. Hao wanaona haiwezekani.
Au mtu kama huyo unamuuliza ni lazima sana, kwani lazima sana waimbe?
Waimbe. Wewe unaona kuimba ni kitu kama wakiimba sipoimba hao ndo nini sasa?
Unajua inatakiwa unakuwa na maswali fulani hivi ambayo kwamba hivi hapa.
Literally hapa kweli hawatakiwi waimbe wala kuongea chochote. Literally.
Kwani ni lazima kwani wasipoimba kuna mtu anakufa?
Nikwambia unajua, kwamba unajua hii ingekuwa inaongelea literally kwamba wanawake hawataki kuongea, basi huko makanisani wanawake wangekuwa watakiwa hata kuuliza maswali au kuimba kwenye kwaya.
Anakwambia hapana. Basi watakurudisha nyuma, kwani tunatakiwa tuwe na makanisa?
Ya nini bwana? Hapo wamesema the Congress of Saints. Wao wanatuambia makanisa yanatokea wapi tena sasa?
Hebu nenda kwenye Matendo ya Mitume 7:49.
Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 49. Mbingu ni kiti changu cha enzi, na nchi pia ni pa kuwekea miguu yangu.
Na nchi pia hiyo ni dharau.
Na nyumba gani mtakayo nijengea?
Kwa hiyo sehemu yake ya kuwekea miguu. Ndio ile anakuambia I will beautify, kwamba anakuambia nita beautify sehemu yangu ya kuwekea miguu. Ngoja ni kwa tuende kwa. Wewe endelea hapo.
Asema Bwana. Au ni mahali gani nitakapo starehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Nenda kwenye Kiingereza hapo.
Soma mstari wa juu. Soma mstari wa juu. 7 nani?
48.
7:48.
Tasoma mstari wa 48. Aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani, lakini Suleimani
7:48.
ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii.
Mungu hakai katika nyumba zilizo makanisa na soma kwa Kiingereza sorry.
This is the book of Acts, chapter 7 and verse 48. Yet the Most High does not dwell in houses made by hand, as the prophet said.
Hakai katika mikono, katika nyumba iliyojengwa kwa mikono.
Yet the Most High does not dwell in houses made by hand, as the prophet says.
Hakai kwenye makanisa.
Sema madhabahu. Nyumba ya kumjengea mtu. Act 7 and 48.
Sema nyinyi mmekuja siku hizi.
Mambo ya kudefend gospel.
Yaani hata Marekani unajua bwana, Marekani kipindi kile watu wanahubiri, yaani kuanzia 2015 kurudi nyuma ilikuwa ni changamoto. Sasa hivi wao mnahubiri kempu nzima inaisha, hajaja mtu akuhubiri, mnamuuliza maswali. Zamani walikuwa wanakuja watu wa kuuliza maswali na kuwatandika. Alafu mnapata na kipigo. Alafu mnamwagiwa maji. Alafu mnatemewa mate. Kama kuna mkaka nilionaga walimtandikaga hiyo maituma ni mmoja, walimpa kipigo. Alikuwa sijui ilikuwa ni kempu gani ile wala. Itakuwa sijui ilikuwa ni kina nani. Sasa kuna sehemu kuna kitu nilikuwa nakitafuta.
Au ndio na Luka.
Na unaenda kwenye nani Isaya 60:13 alafu tarudi kwa Luka. Sehemu ya Mungu kuwekea miguu.
Isaya ngapi?
60:13 wewe kuanzia 12. Kaka sehemu ya kuwekea miguu. Kwamba wewe sehemu yako sasa kula aliko anakuwekea kitu. Itakuwaje kaka? Kama hapo patakuwa ni paradise kula atawekea kitu.
Hiki ni kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 12. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mkidari na mkiashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu.
Ukienda kwenye neno hilo kutukuza kwa Kiingereza ni kubeautify. Kwamba Mungu atapa beautify mahali pa kuwekea miguu, ambapo hiyo inathibitisha kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani, sio huko mbio, kwa sababu watu nakwambia utaenda huko mbinguni utakuwa unaimba kwaya. Iko wapi hiyo kwenye Biblia? Kwamba utakuwa unaimba kwaya huko mbinguni kwenye magorofa? Hapana, ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Tumesoma kwenye Isaya 60 hapo. Isaya 60:12 na 13. Nakwambia Biblia inakwambia I will beautify the place of my sanctuary, ambayo ikiongelea hapa duniani.
Alafu vile vile tumesoma Ufunuo wa Yohana 21 anakuambia the tabernacle of the Messiah is with men. Kwa hiyo ndio maana hata Yahweh ambaye mnamuita Yesu Kristo alipokuwa anaomba anakuambia kwamba alikuwa anakuambia kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo hapa duniani patatengenezwa kama palivyo mbinguni. Kwa hiyo huo ndio ufalme wa mbinguni. Wala na unapoongelea mbingu, mbingu ziko tatu, achana na Waislamu.
Mbingu saba.
Waislamu wana mbingu saba, afu naambiwa sijui mbingu ya sita kuna Muhammad amekaa pale. Kuna mbingu ya sita ni Musa amekaa. Mbingu ya ngapi amekaa Muhammad? Sasa pale
Hao wanamaanishaga
Muhammad. Si ndo analinda ile mbingu au ni vipi? Kwa sababu Muhammad wakati anaenda mbinguni na punda.
Naita safari ya miraji, sijui ndio hiyo.
Alitokea wapi? Alitokea Mecca. Hapana. Alitokea Jerusalem bwana. Ndio maana wakajenga ile ni inaitwa Al-Aqsa. Al-Aqsa Mosque au inaitwa Dome of the Rock pale Jerusalem wakajenga kwa sababu wanaamini pale is the most holy place. The most holy place kwa nini? Kwa sababu Muhammad pale ndio alipaa na punda kwenda mbinguni. Mecca napo sijui kwa sababu ndio alipozaliwa Medina.
Madina, alizaliwa Madina. Maka alihamia.
Alihamia, alizaliwa Medina akawafanya huko the most holy place.
Meka sio alipofia. Maka sio alipofia, kuna kaburi lake.
Mecca na ndipo Uislamu uliposambalia kutoka Mecca. Maiko mnajenga zunga zunga itakuwa manija naye. Unaona? Kwa hiyo tuendelee au?
17 18. Endelea na kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 18.
Aha.
Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na wale wabaya nikafa.
Aha. Aha.
Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye huko sasa, sio mdogo huu.
Jua kama linani ile maiza tunasema
Mbona bado miji mingine Uswizi hapo kama utamaliza kwani turudi kule.
twende London huko tena. Ila Kalutu bwana.
Kwani turudi
Na huo mlima hapo ilikuwa ni symbolic for Yahawashai. Yeah. Wewe, yaani kwamba ndio ile najaribu kutafuta hapa Yahawashai tunamkwepa. Hamna uwezo kumkwepa Yahawashai. Wewe umeamua kimbilia kwenye ule mlima. Wewe unaanza kuuliza maswali ya nini?
mlimani tena vipi ndugu yangu?
Ya Lutu bwana naye.
Everybody tena.
Kwanza mara nini? Mara kwanza alikuwa na
Anakawia kawia.
kawia kawia, mara tena rasta nani?
Wa pili, umesikia pili anapita na hiyo gari.
Rasta ana ndinga kali. Mara anakuambia nikimbilie kwenye mji fulani, sio na mji gani alikuwa anataka kukimbilia.
Mstari wa 21 akamwambia, tazama nimekukubali.
Au hiyo ni kwa sababu hapo huo mlima ni Yahawashai. Unaona huo mlima ni Yahawashai. Sasa kuna wana wa Israeli wengine wanafikiria kwamba ukombozi unakuja from the African Union. Unaona? Au kuna nchi fulani itakuja iwaokoe. Kuna mataifa sijui watawarudisha kwenye the whole land yenyewe. Hapana. Tuendelee.
Akamwambia, tazama nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamize mji huo ulionena, ima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari.
Aha.
Jua Lililokuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Au kwa Kiingereza tunaita laser beams. Unaona? Ambayo hiyo ni teknolojia hata Esau wanayo, Wamarekani wanayo hii teknolojia ya kunyesha moto kutoka juu. Ndio maana hawa wapumbavu hawa wa Afrika hawa wasio wanaitwa African Union, ukiwaambia wapambane na Marekani hawawezi. Wazungu wanaweza kunyesha mvua ya moto kutoka juu. Wakanyeshea sulfur. Kama nani, kama Urusi. Ile pale ni Esau ile. Warusi. Unaweza ukashangaa tu Ukraine siku moja mvua ya moto inanyesha. Sulfur
Salfa huwa inawaka, yaani salfa yenyewe ina tabia ya kuwaka.
inaitwaje ile wanaitaje? Wanaita phosphorus, ni phosphorus ile bwana, sio sulfur, phosphorus.
Hata salfa pia, kwa sababu kama sio phosphate basi na kuna aina ya mbolea ambayo unajua huwa ina tabia ya kuwaka, na mbolea zinakuwa na phosphorus.
Phosphorus nayo ina.